Jambo la kwanza, ili uwe mwanamke timilifu, mwanamke aliyesimamisha haiba zake,
Makosa hutokea.
Lakini hakuna kitu kibaya kama kukosa amani ya moyo.
Ukikosa amani ya moyo wewe kufded, wewe wafa wewe.
Sasa
uwe mtiifu, uwe mwaminifu, uwe mnyenyekevu na uvumilivu pia usikosekane ndani yako.
Pale kwako vipi kuhusu shemegi na yule dada wa kazi?
Mimi nikwambie kitu kwamba kuna kitu usikisahau baina ya wewe na mumeo.
ndugu yangu, unaweza kuwa una pesa, una nyumba, una maisha mazuri kabisa, lakini
Sasa hii mitihani ambayo Mwenyezi Mungu sisi katuwekea, aliiweka ili kuipima subira yetu na upendo wetu.
Sasa nikuuliza mimi nitaangalia mambo ya kazi, mimi nitaangalia mambo ya bwana jamani.
Pende sana mmeo, simama kuitetea ndoa yako.
Pia.
Ingieni ndani hapo. Kaka simama kama mume vile. Mpangie safari yake dada, hata kama mtayaongea mambo mengine baadaye, lakini uhakikishe usalama wake umepatikana.
Kea, mimi naona tumetembea kwa muda sasa, lakini kuna jambo naomba nikujuze.
Yaani tumezurura huko kote mpaka tumefika hapa ndio kuja kuambiwa. Yaani wewe siku zote huishiwi majambo. Leo unalipi leo?
Hili limekaa Kiswahili, na kwa kuwa tuko katika karne za Waswahili, haina budi tuende nao sambamba.
Hivi wewe kweli wewe Mswahili wewe? Sasa wewe nikuulize ndugu yangu, wewe ndio Uswahili wapita wapi? Wewe si ndio umesema sasa hivi hizi ni baraka za Sagodi. Ai, inakuwaje tena umekuwa ama siku hizi umekuwa Lwata?
Ukiona mbwa anabwekea mwenyeji wake, basi ujue kuna mahali analishwa vizuri.
Angalia mdogo wangu. Mimi naomba ungenyoosha maelezo ili tuende na muda, kwa sababu naona unanizungusha zungusha tu, sikuelewi kabisa.
Tatizo sio kwenda na muda, tatizo ni je, muda unaenda na wewe.
Sasa utakuwa muwazi ama bado utaendelea kunichanganya na hivi viswahili vyako? Maanake unaona unapita kule ukirudi huku ukinipa mafumbo, misemo. Hebu nyoosha maelezo basi.
Wajua tatizo letu sisi huwa tunasubiri kunyeshe ili tuone ni wapi panapovuja.
Ila kumbe nafaa kuwa vipi? Ama ulikuwa utapajuaje panapovuja kama hakujanyesha?
Hapo hapo. Tatizo si panapovuja, tatizo ni je, tupo tayari kuipokea pindi itakaponyesha?
Angalia, mimi nahisi tuna vitu vingi sana vya kufanya. Sasa huu muda tumekaa tukiongeleshana Viswahili, misemo na hau. Angalia, niweke wazi nijue ni kipi unamaanisha.
Sio kila kitu kinachotoka kinywani mwa mtu kina urahisi wa kueleweka. Mwenye busara hakimbilii majawani, anakaa tuli kitako akasubiria muda ukawa hakika. Yeah. Tupatane wakati mwingine.
Tito, kwa jinsi ninavyokujua. Sikujua kweli. Kumbe nawe fundi.
Dadangu, maisha yenyewe ndo haya. Umepata tobo, unaliacha. Kisa na maana unatunza heshima, si mimi.
Kwa jinsi ninavyokujua, chuo, primary, ukubwani. Mwenzangu umeshindikana.
Nakwambia tena, na bahati alijua mapema, ningemfyaza hadi unyenyembe.
Siala, mtoto wa binani huyo, umeshindikana.
Ukijitia ubize tu umejichanganya, maana kuna wengine kama sisi Ciara baby hatuchezei nafasi.
Ngoja nipate simu chumbani alafu nije ni robo.
We nawe ni mbea.
Umbea hahitaji nafasi wewe.
Mambo kama haya bwana. Hey. Babisto cheza basi fasta fasta, muda sio huu.
Sikizeni, usinipeleke mbio. Mbona mwanizingua hivi bwana?
Cheza.
Kama unaniogopa.
Sio mkogopa mwanangu. Wewe namna gani? Wewe kuja maskani.
Ile siku ambayo imelaaniwa duniani ni siku ya leo.
Mwamsikia huo? Wewe mwanangu basi haumo kweli. Ha.
Yaani hakuna hata nuru za macho zikapita angalau na sima tukapata burudani.
La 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 la. Wewe mwenyewe handsome. Muonekano wako hivi ulivyo. Hata nyota huna.
Unanifananisha nao. Hivi wewe huwaoni wenye nyota anakuja kunitafuta mimi, eh?
Achana. Wakina nani hao?
Yaani mimi sijui nisemeje. Yaani unaweza jifanya wewe ni kidume, lakini ukaja ukapatana na mjanja akakutia shule.
Babisto cheza bwana. Achana na huyu. Oa, sikiza mwanangu mwambie. Siku zote ambao kwenye kundi la wajinga, wewe ndio mjanja peke yake. Basi kwenye kundi la wajanja, wewe utakuwa mjinga peke yako. Sasa ndio huyu.
Ndio huyo huyo.
Hapo hapo. Hivi ninavyomjua Kea na ushababi wake, ni mtu wa kupigiwa kweli?
Babisto cheza bwana. Hebu acha mzaa bwana. Wewe mkeo si ni juzi tu, hajamaliza hata miezi mitatu.
Cheza cheza baba, cheza baba.
Pindi achene ule mwingine. Jamani. Cheza basi. Maana da sikuelewi.
Basi huyo huyo. Yaani jana nilikuwa katika pilika pilika zangu, napita mitaa ya kati, nakutana na bonge la kidume. Alafu alikuwa anatoka guest.
We, acha bwana. Guest. Eti unasema ulipata na kipande cha binadamu.
Karibia maelezo wewe.
Jamani. Brother, ama yule mwenzetu ndo maana mshumaa vile.
Tabia ya kuingiliana nayo sitaki.
Si maanishi wewe mimi jamani. Si maanishi wewe, na maanisha yule Kea.
Sawa. Lakini hili sitaki limfikie. Maana likimfikia mimi baba ugomvi sitaki. Simo.
We. Mimi si mbea kama vile unavyofikiria.
We njoo uendelee bwana.
Hebu tulia, tulia, tulia.
Hebu maliza game,
Njoo uendelee baba.
Hebu tulia.
ushaanza kushuka shuka ta.
Tulia, tulia.
Njoo uendelee.
Mbona hivyo tena?
Mwalazimisha sitaki.
So hivyo angalia.
Waogopa kula ndungu.
Sitaki.
Madola, Madola. Madola. Unanifikiria mimi ni umbea kama wewe? Mpumbavu. We, acha mimi niende.
Oh, sasa mbona mwakimbia?
Ah, hapa kuna lipi tena?
Wewe pia unzidi.
Yule ndo mtu alikuwa mimi naweza cheza naye. Nyi wote watoto tu.
Watoto sikae.
Alafu mimi leo siku yangu ya leo ndo mzuri. Cheza ludo na Mwarabu. Leo nimevunja record.
Ah, kavu.
Oh, jamaa basi one love, au sio?
Haina noma, fresh mwanangu.
Haina mambo.
Tumalize babisto basi.
Ila na wewe Siala umezidi. Yaani unajua umezidi, mtaa mzima unakujua wewe. Umezidi, olewa sasa.
Koma koma. Yaani uchumi huu wa Ruto. Alafu mimi sasa, mimi Ciara nikuwe mke wa mtu.
Ruto gani?
Dadangu koma. Koma.
Sasa basi, ngoja nikupe ubuyu. Maana huu sio kwa juu tena. Sogea sogea.
Nalo dadangu. We!
Hey! Halo. We, niache mimi tena, niache. Niache kabisa. Hapa mwendo ni wazingatia maokoto, yani maokoto. Mapenzi wache wenye mioyo ya mawe. Mawe mawe.
We naye ni mbea. Lakini mimi muda naona unasonga. Haya yetu yaishi leo wala kesho. Haya twende unisindikize.
Subiri.
Hebu twende.
Twende basi.
Shemegi. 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 Hivi tunapitana kama hatujuani eh? Kama magari mabovu vile. Shemegi bwana.
Samahani shemeji yangu, sikukuona.
Ala. Sawa basi shemegi, punguza munkari kidogo basi. Niambie, kulikoni? Hey. Shemegi.
Amna, ni mambo tu ya kawaida.
Shemegi, mambo gani hayo sasa? Eh? Mambo gani ya kawaida hayo? Nieleze basi shemegi. Au ala la.
Hata sijui nianze nini. Ila majembe yakikaa pamoja hayakosi.
Oho. Sasa si ungeniambia tu tayari, ukaniambia shemegi, mimi na hivi na hivi na hivi. Yaani ujiumize na mawazo. Na mimi shemegi yako niko. Hey, jamani shemegi, kuwa huru. Mimi niko kwa ajili yako shemegi.
Kweli. Sasa unisaidiaje hapo shemeji yangu?
Shemegi, nisikize kwa makini. Kuna bwana mmoja anaitwa Zube, lakini sisi hapa mtaani tunamfahamu kama mtaalamu wa hisia. Shida zako ukifika pale, yani zinapata ufumbuzi zote. Kweli shemegi?
Kweli shemeji yangu?
Namwamini yeye ndio mshauri wetu hapa mtaani bwana.
Shemeji. Sasa yapatikana.
Shem bwana. Si mbali, ni hapo tu mtaa wa pili. Hebu twenzetu. Twende basi.
Ukiona umbwa anabwekea mwenyeji wake, basi ujue kuna mahali analishwa vizuri. Tatizo si panapovuja, tatizo ni je, tupo tayari kuipokea pindi itakaponyesha?
Angalia, mimi nahisi tuna vitu vingi sana vya kufanya. Sasa huu muda tumekaa tukiongeleshana Viswahili, misemo na hau. Angalia, niweke wazi, nijue ni kipi unamaanisha.
Sio kila kitu kinachotoka kinywani mwa mtu kina urahisi wa kueleweka. Mwenye busara hakimbilii majawani, anakaa tuli kitako akasubiria muda ukawa. Yeah. Tupatane wakati mwingine.
Hodi. Wenyewe. Hodi huku. Ila kuna watu huku. Mimi zombi nabishia hiyo.
Haya, karibu. Mtani. Usikuja na jafa hasira kama nini bwana? Ah, wajua nilikuwa natoka zangu kuoga nikasema acha mvae nguo. Karibuni.
Tunashukuru.
Na
Hapa ndio pale kwa bwana mshauri. Ni huyu hapa. Yule mshauri nilikuelezea ndio huyu.
kabisa, haya kuna matatizo.
Utakosaje matatizo na hapa kwa mshauri?
Umemaliza. Sasa wajua si vyema tuendelee na mazungumzo na hatujajua na hali. Mwanzo wa mjambo.
Sisi za kwetu njema.
Oh.
Sawa?
Sasa.
Ujio huu si wa kwangu mimi. Nimemleta huyu hapa.
Basi hakuna wasiwasi. Karibu mama eh. Na pia kwangu mimi sio vyema kuzungumza na wageni ikiwa mko wima. Ningoje nichukue viti alafu toke tuzungumze.
Na wewe ukienda leta viti, acha mimi nikaendelea na jukumu lingine.
Haya.
Shemeji, jisikie huru. Sawa? Yale matatizo yako yote yamekwisha hapa. Hapa ndo kwa bwana mshauri. Sawa?
Asante sana shemeji yangu.
Shemeji huyo. Haya bwana. Shemeji.
Haya. Haya dada. Karibu papa. Ndio hapa. Haya. Aka. Haya. Karibu tena kwa mara ya pili. Alafu na ningelikuomba kwamba ujisi uko kwenye mikono ya salama. Sawa? Lakini mimi bado nina wasiwasi kidogo. Katika mguu wako naona kuna kitambaa. Simaanishi hiyo. Namaanisha kwamba wewe katika himaya yangu wewe ni mgeni. Usijali, mimi huwa ni mtu wa matani sana. Yeah. Haya dada. Haya mashikio yangu haya nimekuelekezea wewe, nataka nikusikize kimakini. Unaona kuta hizi nne ambazo ziko kwenye rumu, kuna kuta ngapi? Nne. Zile kuta nne huwa zina siri kubwa sana.
Yaani hata nakosa ujasiri. Sijui naanzia wapi kwa kweli.
Dada, usiseme umekosa ujasiri, sijui unaanza na wapi. Unapo pa kuanzia. Wewe zungumza tu yanayokusibu wewe. Hata jipu likiwa kwenye mwili huwa linauma sana, tena sana, mpaka pale litakapotumbuliwa tu pa, basi yule mtu pata nafuu.
Sasa kinachonikosesha raha na amani, hajawahi nifukuza kwake na hajanionyesha tofauti yoyote.
Na sasa acha nikuulize, hili tatizo lina muda gani mpaka sasa?
Siku tatu nne hivi.
Lengine, je, ameshawahi kukunyoshea kidole labda? Yaani namaanisha kukupiga.
Ah, mke wangu.
Mume wangu.
Mbona haraka hivyo? Yaani mpaka leo nasahaulika jamani.
Mume wangu mimi naanzaje kukusahau wewe kweli? Nafaa leo nirauke mume wangu, nina kazi chungu nzima.
Hata kama
Mume wangu wewe ukosi kuongea. Si tumeongea mimi na wewe mume wangu tukaagana usiku.
niaga tu pia.
Mume wangu pia hug tu ikufanye wewe ukasirike.
Sijazoea ujue.
Mume wangu. Wacha niwahi, nimechelewa.
Umependeza.
Asante mume wangu.
Basi sawa, nisikupotezee muda.
Uishi kunisifia.
Sasa sikusikia ni msikia.
Aya, sawa, nakupenda.
Penda pia. Ah, samani kidogo mke wangu. Ulikuwa umesahau simu.
Asante mume wangu, hata sijui mimi ningeshindaje na hii simu. Hata labda kuna vitu vingine muhimu ninasahau.
Lakini iko sawa.
Iko sawa. Asante mume wangu, acha niwahi sababu we
Nakupenda.
nakupenda pia.
Leo mtaenjoy kuliko siku nyingine yoyote ile. Mke wangu, nakupenda sana na unajua hiyo. Hivi unakosa nini kwangu? Unakosa nini kwangu? Yaani kweli kabisa unaniaga unaenda kazini, alafu unaenda kuonana na wanaume wengine? Sawa, labda nina madhaifu ambayo siwezi kufikisha pale unapotaka, ila nikuombe tu jambo moja, mke wangu. Utakapoenda huko, jitahidi basi angalau utumie kinga.
Hapana mume wangu.
Hii ni kwa sababu nakujali, ujilinde wewe kutokana na maradhi na pia mimi, na pia usinizalie watoto wasiokuwa damu yangu. Nakupenda sana, nenda ukajienjoy. Nice time.
Napata mahitaji yangu yote na hajanionyesha tofauti yoyote ile. Hapo ndipo uoga unanijia, sijui anachoniwazia kipi.
Ushauri huu mi naona si vyema nikikupa wewe peke yako. Kwa hivi sasa mi ningelipenda tuandamane mimi na wewe mpaka nyumbani kwako.
Asante sana kaka,
Usijali,
nashukuru sana.
karibu. Duniani watu kusaidiana.